Kufungwa kwa mlango wa rehema kwa Wayahudi. Maneno haya yameandikwa kudhihirisha upendo wa Mungu kwa taifa la Wayahudi. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako aliyekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Basi zishikeni amri na sheria na hukumu ninazokuamuru leo uzitende. Kumbukumbu ya Torati 7 aya ya 6 na aya ya 11. Ingawa ujumbe huo ulirudiwa rudiwa na manabii na wazee wa imani, hata hivyo Waisraeli waliwapiga na kuwaua wajumbe wa Mungu. Kupitia nabii Danieli, Mungu aliwapa muda rasmi kuelekea kufungwa kwa mlango wao wa rehema. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako. Danieli 9:24. Majuma 70 ya kiunabii ni miaka 490. Ilianza kuhesabiwa rasmi mwaka wa 457 BC hadi mwaka wa 34 AD. Unabii wa Biblia unatambua siku moja ya kiunabii husimamia mwaka mmoja. Ezekieli 4 aya yake ya 6. Kipindi hicho kilipokuwa kinaelekea mwisho, Mungu alimtuma Yohana Mbatizaji. Amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika uzao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Mathayo 11 aya 11. Waisraeli waliendelea katika uasi, ila Mungu alizidi kuwaonyesha upendo wake. Yesu ambaye ni muumbaji wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, alihubiri katika miji na vijiji vyao na kutoa mibaraka kwa maelfu. Walakini ajapokuwa amefanya ishara nyingi namna hiyo mbele yao, hawakumwamini. Yohana 12 aya 37. Wakati Wayahudi walipokataa injili ya kweli, Mungu aliondoa uzio na ulinzi wake kwa taifa hilo na likaachwa mikononi mwa mfalme waliyemchagua ambaye ni Shetani. Wayahudi kama taifa wakatenda kama walivyoona vyema machoni pao, wakakosa hekima na ufahamu, na matokeo ya uchaguzi wao ilikuwa maafa, dhuluma, kusalitiana na amani ikaondoka miongoni mwao. Kabla ya kumsulubisha Bwana wa uzima, alikuwa ametangulia kutabiri atakayopata Wayahudi kutokana na matendo yao maovu. Mathayo 23 aya 34 hadi 36 na Luka 19 aya 41 hadi 44. Nabii wa mwisho kwa taifa la Wayahudi alikuwa Stefano. Wakampiga kwa mawe Stefano, na akiomba akasema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Matendo ya Mitume 7 aya 59. Walipomkataa Yesu, mlango wa rehema ulifungwa. Nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Mathayo 23 aya 38. Na maneno hayo yakatiwa muhuri walipomuua nabii Stefano. Ilipotimia mwaka wa 70, hukumu iliyotajwa ilitimizwa na jemedari Titus akauhusuru mji wa Yerusalemu na kuuharibu kabisa kwa njia ya kutisha. Zaidi ya Wayahudi milioni 1.1 waliuawa na masalio wakatawanyika katika nchi mbalimbali duniani, huku wengine wakifanywa watumwa. Karibia miaka 2000 ilitimia hadi mwaka 1948 Waisraeli kwa mara nyingine walipopewa taifa lao chini ya mpango wa Umoja wa Mataifa. Leo dini za Kiyahudi hazimtambui Yesu kuwa nabii, mwokozi au kiongozi wa kiroho wa taifa lao. Hawatambui thamani ya damu yake iliyomwagika pale msalabani na wangali wanamtafuta masihi wao. Mlango wa rehema ulipofungwa kwa dini za Wayahudi, bado leo wanatoa kafara na itikadi zingine za ibada zilizokuwa zinalenga tukio la ukombozi pale msalabani. Mlango wao ulipofungwa, Mungu alifungua mlango mpya kwa kanisa la Kikristo. Hawa ndio wanaojulikana kama Waisraeli wa kiroho.